Karibu, ninakuja, ninakuja. Ah, nani huyu tena asiyesikia? Tara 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 nini? Dorcas. Haa. Wewe leo nyumbani kwangu umejuaje niko hapa? Dorcas, sijakuona kwa kipindi kirefu. Unazidi tu kuwa msichana, wakati wengine tunazeeka kwa tabu. Mama Mishi, kwa kweli sasa hivi umependeza, ni tofauti na kipindi kile. Pole sana, nimesikia ulipata msiba. Oh, sikuweza kuhudhuria. Yule kaka yako aliyekuwa mpole kidogo anioe alifariki. Ah, na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu. Nimeenda nyumbani kwako, mume wako ameniambia uko hapa na amenieleza kila kitu. Mama Mishi, nilienda kwa ajili ya kukutafuta. Kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Kwa hiyo Mama Mishi, nilikuwa nina mazungumzo ya muhimu sana, lakini sasa sijui kama tunaweza kuzungumza baada ya haya yaliyokutokea. Najua bado moyo wako unaweza ukawa na mauchungu, naelewa. Vipi dada yangu, unaendeleaje wewe? Dorcas, kaka yangu alikufa hivyo tu, alikufa hivyo tu. Yaani sijui wanasema ni sukari imepanda ikakutana na presha ikalipua. Yaani hata sikuweza kuongea maneno mawili matatu na kaka yangu, yule mtu ambaye tulimtegemea na tulikuwa tunamwangalia kama jicho la familia. Yaani ni uchungu kwa kweli, nikikumbuka kaka yangu alivyokuwa anapenda watu. Yaani hata siwezi kusimulia. Kaka yangu alikuwa na upendo, alikuwa anajali watu, na alikuwa wakati wote akiona watu wanafurahi. Alikuwa yani ni mtu ambaye anafuraha wakati wote. Kumbe alikuwa anataka kuondoka na kutuacha wenyewe tukiwa kwenye masikitiko. Lakini kuna mambo mengi sana Dorcas. Hata huyu mke wake amechangia kumuua. Dada yangu amechangia kumuua vipi dada yangu? Unajua presha na sukari vikikutana ni vitu vibaya sana. Mama Mishi, tafadhali inabidi uchunguze kwanza kabla hujayasema hayo. Hayo ni mambo mazito kumwekea mtu. Lakini hakuna shida dada yangu, nimekuja kukuona. Tunaweza tukakaa tukazungumza. Karibu, twende tukaketi tuweze kuzungumza, uweze kuniambia hayo mambo ambayo unataka kunieleza. Mama Mishi, nina tatizo katika ile hoteli yangu, wafanyakazi wamepungua. Najua wewe Mishi asomi kwa sasa. Unajua, nikawa nawaza kichwani mwangu ni nani ambaye naweza nikamwamini nikamleta katika hoteli yangu na kumbadilishia maisha. Lakini nikagundua una mtoto, una Mishi, na unaweza ukawa na watoto wa ndugu zako wengine. Mama Mishi, naomba nimchukue Mishi akanisaidia kazi za pale hotelini. Kuna kazi nyingi sana za kufanya na atakuwa anaingiza kipato ambacho kitamwezesha yeye kuweza kuwatunza. Unajua, sijawahi kufanya kitu kizuri kwako, lakini kwa hili nimeamua niweze kufanya kitu kizuri juu yako dada yangu. Na kama una mtu mwingine ambaye unamfahamu, unaweza ukaniambia. Asante sana, asante sana Dorcas. Lakini sijui kama Mishi atakubali. Hilo ni wazo zuri. Lakini hapa nyumbani pia kuna watoto wa kaka yangu hawana kazi, wala hakuna shule wanayosoma, hakuna pesa ya kuwapeleka shule. Kuna kadogo wako Na unaweza ukakatumia hata kwenye kuosha vyombo, kwenye kupiga deki, kwenye kufanya kitu chochote. Alafu kuna huyu mtu mzima, naye unaweza ukampeleka hata jikoni ama sehemu yoyote ile. Lakini kwa Mishi itabidi nizungumze naye kwanza, nione kama anaweza kukubali. Hawa wengine ni kuambia tu mama zao, nao watakufata, kwa sababu hata kitu chakula chenyewe ni shida. Kwa hiyo Dorcas, hapa umepata tena watoto wengi wengi wako huku nyumbani wanazagazaga tu, hawana hata kazi za msingi. Rafiki yangu, naona mambo yako sasa hivi ni mazuri na unaendelea vizuri. Basi kama ni hivyo itapendeza, kwa sababu kwa ukweli nahitaji hao watu kwa haraka. Mama Mishi, ningefurahi sana. Je, naweza kuzungumza nao na nikaweza kupendekeza kile ambacho nilichokuwa nacho, nione kama watakubaliana na swala hilo, kwa sababu nawahitaji kwa haraka, na licha ya kuwa kwamba watafanya kazi pale, pia nitawatunza vizuri, na pia na kuhakikishia ni kwamba watakuwa na bima ya afya na pia na vitu vingine, ili mradi tu wafanye kazi vizuri. Kiukweli ninapenda sana kuwapata watu ninaowajua, kwa sababu unakuwa unawaamini. Dada yangu, wewe ni mtu mwema, na ndio maana nimerudi kwako, nikajua kwamba wazi utanisaidia kwa hili. Naomba uniitie niweze kuongea nao. Hakuna shida, mimi na wewe tumekuwa kama ndugu moja, lakini sasa kwa leo haitowezekana, itabidi uondoke uje kesho niweze kuzifikisha hizi habari. Ni habari njema Dorcas, usijali, mambo yatakuwa sawa.
Tanya, kwa nini mmewaruhusu hao watu wakawaingilia? Tanya, ina maana kweli unasitisha masomo ya chuo? Kwa hiyo itakuwaje? Utakuwa hujamaliza chuo. Sasa malengo yako yatatimiaje? Tanya, unakumbuka ndoto zako? Unakumbuka ulikuwa unataka kuwa nani? Ina maana hata ndugu zenu wameshindwa kuwasaidia? How come wakashindwa kuwasaidia? Hao ndugu zenu ni watu wa namna gani? Eh? Watoto wa marehemu mnawanyang'anya kila kitu. Halafu Tanya, unajua nimesikitishwa sana na wewe kusaini kwamba hautaki kuendelea na masomo. Yaani mimi kama rafiki yako najisikia vibaya. Natamani ningemwambia baba yangu aweze kukusaidia, lakini sidhani kama baba yangu anaweza na ule ujeuri aliokuwa nao. Tanya, mimi nitajaribu kuangalia ni namna gani ya kukusaidia rafiki yangu. Huwezi ukaacha masomo hapa mwaka wa 3, wangekusaidia tu. Mercy, najua kwamba unanipenda na najua ulikuwa unapigana kwa namna yoyote niweze kusoma, lakini mambo yameshindikana, maji yamezidi unga, nimeshindwa. Lazima nimsaidie mamangu na mdogo wangu. Chuo kwa sasa itabidi kikae pembeni. Nitakuja kumalizia huo mwaka wa 3. Sijui ni lini, lakini nitakuja kumalizia. Kwa sasa hivi inabidi nitafute namna ya familia yangu kuweza kujikimu kimaisha. Baba yangu hakuacha pesa yoyote. Ina maana tulikuwa tunakula mshahara wote wa baba na hakuna chochote ambacho amekisave. Mercy, mimi nakutakia kila laheri rafiki yangu. Nakutakia kila laheri katika ndoto zako ukapate kwenda kuzitimiza. Najua ukitimiza ndoto zako, hata mimi Tanya nitatimiza za kwangu. Mercy, umekuwa rafiki bora kwangu na umeshanipigania vya kutosha. Sitaki kukusumbua tena. Nataka na... Rafiki yangu, usiseme hivyo bwana. Tutapata njia ya wewe kuweza kumaliza shule. Tanya, ulikuwa unanifundisha na unawafundisha na wengine. Nani ambaye atanisaidia kuniamsha asubuhi ninapokuwa nashindwa kwenda darasani na kunisisitizia yale yote ninayotakiwa kufanya? Tanya, unajua ni kwa kipindi gani, yani ni kwa namna gani ninavyokuhitaji katika kipindi hiki. Huwezi kusema hivyo. Mimi wewe ni kama ndugu yangu, ni kama mtu ambaye nimezaliwa naye. Tanya, haiwezekani. Hebu tuendelee kutafuta suluhu. Kwani wewe ulienda kutafuta kazi gani? Na huko ulikoenda kutafuta kazi Wamekuambiaje Tanya? Basi hata mimi niwe nakaa na nyinyi, niweze kutafuta kazi tuweze kusaidiana. Baba yangu nitamwambia tu nakaa chuo, hawezi kunifata. Mwaka wa tatu mimi ni mtu mzima.
Messi, najua unataka kunisaidia, lakini msaada wangu kwako ambao utakuwa ni mkubwa zaidi ni wewe kumaliza shule. Messi, sikiliza nikwambie, mimi ndoto zangu nitazitimiza kwa sababu bado ninayo imani ya kwamba nitafika ninapotaka kufika. Lakini mimi nitajisikia vibaya sana kama Messi hautokamilisha kile ambacho tulikipanga. Najua ukifanikiwa hata mimi unaweza kunivuta sehemu yoyote. Ngoja nikwambie, hizi ndoto huwa hazifi. Zinaweza zikachelewa, lakini hazifi. Kwa hiyo wewe nenda chuo, soma kwa bidii, soma ukijua kwamba Tanya hayupo pale kukufundisha. Utakapolemewa basi utakuwa unakuja nyumbani, tuna discuss wote na tunasaidiana pindi utakapokuwa hauna masomo, lakini sio utoroke darasa.
Sawa rafiki yangu, lakini itabidi nikusaidie na nitajaribu kuzungumza na wale ambao ninaona wanaweza kunisaidia, halafu nitakwambia nimefikia wapi. Hujaniambia lakini kazi umepata? Nipate wapi? Lakini bado ninatumaini kwa sababu ninaendelea kutafuta. Na hapo nilipoenda wamesema wakihitaji mtu watanitafuta. Hivi wewe, mbona unalala kila wakati? Vipi mwenzetu? Unalala nini? Una raha gani? Una pesa zipi? Manake unalala kuliko hata wenye pesa. Hivi Angel, wewe unajikuta nani sana? Kipindi kile tulikuwa tukija hapa, mnakuwa kama watoto wa wadosi vile. Watoto wa tajiri. Tajiri mwenyewe mti wenyewe ushakatika. Tajiri mwenyewe kwishne. Sasa sisi ndo wamiliki. Na unalala. Yaani unaonekana haujali kabisa. Kazi zipo kibao. Unalala mpaka sasa hivi? Nani kasema? Unalalaje mpaka sasa hivi? Inawezekanaje? Amka bwana. Hebu amka. Amka, dadako ndo nishasema tena. Kule twende tukafanye kazi kule. Manake mimi nishafanya za kwangu, zimebaki za kwako. Osha vyombo, piga deki jikoni, futa friji, panga vitu. Ndo kazi ulizobakiwa. Hebu ngoja kwanza. Wewe unachonitafuta kitu gani? Eti Mishi, dada gani wewe? Mimi ninayemjua dada yangu ni Tanya peke yake. Tanya peke yake ndo anayenihusu hapa. Wewe nani? Umetokea wapi kwanza? Mbona kwanza sikutambui? Umesimama kama nani? Mimi hamtonipelekesha hata mara moja. Hizo kazi utaenda kufanya wewe kwa sababu unafanana na hizo kazi, na ukazifanye wewe kwa sababu mimi Angel hakuna kazi ninayoifanya hata moja. Nisilale we nani? We nani? Unaumwa nini wewe? Una kichaa? Eti dada yako nimesema. Unaleta upumbavu wa mama yako hapa? Usifikiri mimi naogopa mtu, siogopi hata huyo mamako mwenyewe simuogopi. Mara ya mwisho alinipiga kibao. Siku nyingine akinyanyua mkono wake nitamkandika makofi na chochote ninachokuwa nacho na mzibwa nacho. Ndipo mtakapojua wezi wakubwa nyinyi.
Hivi wewe unaongea vitu gani? Unajua nitakufumua sasa hivi.
Nifumue, niko hapa. Unafikiri nakuogopa wewe? Unafikiri nakuogopa? Kwani we nani? Eti walowezi wa majumba ya watu. Ng'ombe nini wewe? Unanipiga?
Unanipiga mimi? Yaani unanipiga mimi dada yako? Angel, nakwambia mtaondoka katika hii nyumba. Mtaondoka katika hii nyumba, naona mmechoka kukaa. Mama yangu atawafukuza. Wajinga wakubwa nyinyi. Unanipiga? Dada yako unampiga? Una tabia gani we mtoto? Unavuta bangi siku hizi?
Ningekuwa ni wewe, ningeondoka mara moja. Kwa sababu nimekuambia simuogopi mtu yoyote na hakuna mtu wa kunitisha. Nenda kamwambia huyo mama yako, nione kama atanitoa hapa. Na nawaambia, chunga sana. Hii nyumba nitaipiga kiberiti. Wapuuzi wakubwa nyinyi.